Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another a beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minudaku wote unaotokea hapa Afrika Mashariki, basi hapa ndo mahala pake. Kwenye MIC, I mean mic, nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young auji kabisa NCOZ. Siku ya jana tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2019, nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutoka Usafini, pia ni CEO wa record label ya WCB Wasafi as well as Wasafi Media Group, lakini kwa ujumla tunaitaga WCB Wasafi Company, so ni CEO wa Wasafi Company. Siku ya jana Diamond Platnumz amechafua tena hali ya hewa baada ya kuachia ngoma nyingine tena baada ya The One mwaka huu, I mean 2019. E bana, ngoma inaitwa Inama, Kiingereza wanaita Bend Over. Ni balana nusu, ni ngoma fulani hivi ya Kinyamwezi sana, ni ngoma kali kupita maelezo. Sasa mule ndani kuna mistari fulani hivi ameimba, then Harmonize design fulani kama hajafurahishwa nayo hivi na kuamua kumchana makavu bosi wake Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ni ngoma kali sana kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, mpaka mchezaji wa timu ya taifa ya Cameroon zamani Samuel Eto'o na mchezaji wa vilabu kama Chelsea, Barcelona na vilabu vingine kadha wa kadha, sio vilabu vile vya pombe, maana kuna watu wataanza kufikiria pengine. Jamani, naongelea vilabu vya mpira. So Samuel Eto'o pia naye ameonyesha kuikubali ngoma ya Inama by Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa all the way kutoka huko DRC Congo, motu ya Congo, Papa Misifa. Ebane, ngoma ni kali na nusu kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Fally Ipupa ameua mule ndani. As you know, muziki wa Kongo una ladha fulani hivi amazing. So Fally Ipupa ameua mule ndani, pia Diamond Platnumz as you know, ni muuaji sana ujamaa. Mule ndani amefanya yake. Samuel Eto'o kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo. Hii ni baada ya kuposti picha au cover ya hiyo ngoma Inama, then akaandika, "Please all of you guys go and discover my new jam, new hit from my brother Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, available now in all digital platform, link in Diamond Platnumz bio." So design fulani kama naye pia ameguswa na hiyo ngoma na kuamua kutoa sapoti kwa Diamond Platnumz. Sasa ngoma hiyo kwa wale ambao wameshasikiliza tayari, kama bado hujapata nafasi ya kuisikiliza, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, nakushauri bonyeza link hapo chini kwenye sehemu ya description uende ukaisikilize sasa hivi. Ni bonge moja la ngoma, that's why nasema ni ngoma na nusu, hutajuta kuisikiliza. Ni ngoma fulani vya kusikiliza then ya kuchezeka pia, yani ya kusikiliza then inachezeka. Moja kati ya mistari ambayo mule ndani Diamond Platnumz ameimba, wa kwanza unamhusisha Zari the Boss Lady, wa pili unamhusisha Mwarabu Fighter, Harmonize pamoja na Sara. Ule wa Zari anasema kwamba penzi limemfanya right now hawezi hata kuonana na watoto wake, so anabakia tu kuona Insta na kulike picha zao. E bana, inaumaga sana hiyo kwamba penzi alimemfanya right now ashindwe kabisa kuwaona watoto wake. Right now amebaki mtu ambaye anawaona tu wakipostiwa kwenye page zao, then ana like, maisha yanaenda. Apole sana Nasib, I know how you feel. Ni pigo kubwa sana hilo kama baba ambaye anawapenda watoto wake. And kuna interview moja alifanya kwenye kipindi cha Block at 9 cha Wasafi FM, aliwahi kutamka hayo maneno kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua kuwaona watoto wake right now. Mstari mwingine unamhusu Harmonize, Sara pamoja na Mwarabu Fighter kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Ule mstari unasema kwamba penzi limefanya Mwarabu Fighter kumfukuzisha, not Mwarabu Fighter kumradhi, penzi limefanya Harmonize kumfukuzisha Mwarabu Fighter, kwamba penzi limefanya Harmonize kumfukuzisha Mwarabu Fighter. Sio kwamba Harmonize ndiye aliyemfukuza Mwarabu Fighter, no, yani yeye ndiye amesababisha Mwarabu Fighter afukuzwe pale WCB Wasafi. Du. E bana, so kuna mambo mengi sana tulikuwa tuyafahamu, sasa ili swala la Mwarabu Fighter kuondoka pale Wasafi. Wengi wetu tuliona tu Mwarabu Fighter bana right now hayupo tena Wasafi, na kuanza kujiuliza ni sababu gani hasa imemfanya Mwarabu Fighter aondoke pale Wasafi. Wengine wakisema oh, mara alikuwa akichepuka na Zari the Boss Lady, no. Wengine wakisema ya kwao pia, so kila mmoja alikuwa anasema lake, lakini Diamond Platnumz kupitia hiyo ngoma ya Inama Bend Over Kwa Kiingereza. Amefunguka kwamba sababu kubwa ambayo ilimuondoa Mwarabu Fighter pale Wasafi kumbe ni kuhusishwa kutoka kimapenzi na Sara ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Du. Sasa ili swala watu wengine wamelitafsiri tofauti. Baadhi ya watu kuanza kuhisi kwamba kumbe huenda ni kweli kwamba Mwarabu Fighter alipita pale kwa Sara, yani alipata chochote kitu kutoka kwa Sara. Alifaidi penzi la mzungu, na wengine kuwaza vitu vyao kichwani, vitu ambavyo huenda visiwe vya kweli au vikawa vya kweli. Mmoja kati ya watu ambao wamefikiria huo mstari wa Diamond Platnumz kwamba unamaanisha Mwarabu Fighter alipita na Sara, basi ni Harmonize, na kumwattack moja kwa moja Diamond Platnumz kwamba bana, hapa umenivunjia heshima. Harmonize aliposti hiyo video clip ya hiyo ngoma ya Inama Bend Over kupitia Instagram page yake, kisha kuandika caption ifuatayo. Alisema hivi: "This is disrespectful," kwamba kiukweli hapo umenivunjia heshima sana kutangazia umma kuwa mke wangu akabanduliwa na Mwarabu, but there is nothing I can do. Kwamba hapo umenivunjia heshima sana Diamond, kutangazia umma kwamba Sara wangu alibanduliwa na Mwarabu Fighter, lakini sina chochote cha kufanya. Yote heri inshallah, yote heri inshallah. Design fulani kama analalamika hivi, akaweka emoji za kulia, kisha akaweka emoji ya kushukuru, akamaliza kwa kuandika "Brand new Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa out now." Design fulani kama Harmonize amemind hivi, lakini ukute jamaa hajamind, ila ni njia mojawapo ya kuipromote ngoma. So kuna mawili hapo, kuna kumind na huenda ni njia mojawapo ya kuipromote ngoma ya Inama au Bend Over kutoka kwa Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Bonge moja la ngoma kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Ngoma imetoka chini ya record label ya WCB Wasafi na Universal Music. So Harmonize hayo ndo aliandika kupitia Instagram page yake, na baadhi ya watu design fulani kushtushwa na ujumbe wa Harmonize kwamba ameanza mpaka kumind bosi wake Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba anamvunjia heshima. Baadhi ya watu wamekasirishwa na kitendo hicho, na baadhi ya watu wameona ni kama Harmonize hakuwa serious kihivyo. Ila hizo emoji za kukasirika kasirika hizo na kuweka emoji za kulialia kisha kusema yote heri inshallah kwa kulalamika lalamika fulani hivi, baadhi ya watu wameona hii issue inaweza ikawa serious. Bane, uona lipi la kusema juu ya huo ujumbe wa Harmonize au utaniachia maoni yako? Nataka nikupe kisa kimoja kilichompata Dogo Janja siku ya jana. Pia alikuwa kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM akifunguka mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na mziki wake kwa ujumla na maisha yake binafsi. Alisema kwamba moja kati ya kitu ambacho alishawahi kukutana nacho ni kichapo cha mbwakoko kutoka kwa Majani ambaye ni baba wa Paula Kajala, mtoto wa Kajala, alizaa na Kajala Masanja. Yule mtoto kusema ukweli ni mzuri, tena mzuri kweli kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Na kama unakumbuka siku za nyuma kidogo, baada ya kumaliza kidato cha nne, matokeo yake kidogo hayakuwa mazuri, na baadhi ya watu kuanza kumwattack kwenye mitandao ya kijamii kwa kumwambia kwamba hana akili, that's why amefeli, lakini mtoto wa Mona Lisa yule Sonia amefaulu. Kilikuwa kipindi kigumu sana kwa mrembo wetu huyo Paula. Sasa Dogo Janja siku ya jana amefichua siri ambayo watu wengi maybe tulikuwa tuifahamu. Kuna watu walikuwa wanaifahamu, lakini kuna watu pia walikuwa hawaifahamu. Ni siri ya kupokea kichapo cha mbwakoko kutoka kwa Majani ambaye ni baba wa Paula, kisa Paula. Ilisemekana kwamba Dogo Janja alikuwa akimmendea mendea, wakimvizia vizia Paula kipindi hicho, those days. I don't know Paula alikuwa anasoma kidato cha ngapi. So Dogo Janja inasemekana kwamba alikuwa akimvizia vizia Paula apite naye, na Majani akamshtukia. Kilichofuata alichapwa viboko isivyokuwa kawaida. Alichapwa viboko, akakabwa na akapewa onyo kali kuhusu mtoto yule. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Sitaki kuwa mwongeji sana nikakuchosha. Ebane, niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe as usual. Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, uji kabisa NCOZ, that's my name as. Unaweza kunifollow sasa kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema na wapendeni sana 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 tena sana. Ebane, bye bye till the next time.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?